Nyumba tatu na jengo moja la biashara vimeteketea kwa moto katika kata ya Mnazi Mmoja manispaa ya Lindi baada ya cheche za moto kurukia paa la jengo la biashara na kushindikana kuzima. Mashuhuda wa ajali hiyo wanasema moto ulianzia katika dampo baada ya taka kuchomwa, lakini saa chache baadaye upepo mkali ulipeperusha cheche za moto hadi katika jengo la makuti lililokuwa likitumika kwa biashara ya vinywaji. Taarifa ya Sheri Chilewa kutoka Lindi inafafanua zaidi.
Ilikuwa siku ya usafi. Tulishikana kufanya usafi, huko chini kuna dampo. Lakini moto ulikwenda vizuri, lakini baadaye ulitokea upepo kama ulivyoona sasa hivi hali ya hewa. Ule moto unaona baada ya kuungua ndio unaona cheche zilibakia huko chini. Kaendelea kuunguza na zile zile ndio zilizosababisha kuibua moto kule, cheche za moto zikaingia kwenye huo mdoli.
Tukaona moto umeruka hivi umefikia kwenye eneo lile la yule mti unawaka. Kwa hiyo mimi ikabidi nikimbie sasa nije huku kuja wahi tu ili tuzime. Nimepanda kwenye ule mti, ule tawi ikakatika. Kaja nikapanda kwenye makuti yakaanzia yale makuti. Ikabidi nije sasa nivunje huko geti niingie kutoa vile vitu vya ndani. Ni wakati natoa vitu vya ndani huko watu wengine wanagombana kukimbilia mambo ya pesa, si unajua kwenye account hapo.
Wanagombana.
Yaani wanashindana ili wakimbilia kwenye masuala ya nini? Huku sio kwenye hela.
Katika makutano ya barabara za Lindi, Masasi, Mtwara, kilomita 25 kutoka mjini Lindi, moto umeteketeza nyumba mbili ikiwamo baa iitwayo Sakina. Mmiliki wa baa hiyo hakuwepo wakati moto ulipozuka.
Wakati niko Lindi kule ndo nikapigiwa simu kwamba baa yako inaungua au, lakini kwa maelezo ya mashuhuda kwamba walipokuwa wanachoma huko dampo, kwa hiyo moto ulipokuwa unaunguza huku zikarukia cheche juu ya mduli, ndio mduli ukaanza kuungua.
Moto huo pia umeteketeza kabisa nyumba iliyokuwa imepakana na baa hiyo, ambapo hapo napo hakuna kilichookolewa.
Moto ulitokea juu. Ndani hakuna tulichokoa hata kitu kimoja. Kulikuwepo na vitanda, kulikuwepo na mpunga na kulikuwepo na gunia mbili za mahindi na hela 200,000. Hakikutoka hata kitu na kitabu cha benki nacho kimeenda.
Mkuu wa mkoa wa Lindi Godfrey Zambi aliyetembelea eneo hilo akifuatana na mkuu wa wilaya ya Lindi Shaibu Ndemanga amewataka wananchi kutoa taarifa haraka mara tu majanga yanapotokea.
Majanga yanapotokea ni vizuri kutoa taarifa mapema zaidi. Moto ukitokea popote, mkichelewa kutoa taarifa fire, kutoka Lindi mpaka hapa, mpaka watu wakusanyane waje wachukue gari waje hapa, haiwezi kuwa chini ya nusu saa, haiwezekani. Sasa nusu saa kwa moto ni kubwa sana, hakuna ambacho tunaweza tukaokoa. Kwa hiyo niombe sana taarifa zitolewe mapema, lakini tuchukue tahadhari zote kama nilivyosema, zinazoweza zikatukinga na majanga kama haya.
Aidha, amewataka wananchi kuacha tabia ya kukimbilia kuiba, badala yake wawe waungwana kwa kuwasaidia wanaoathirika na kadhia husika.
Tusikimbilie kuiba, tuwaonee huruma ambao wamepatwa na mkasa huo, tuwasaidie. Tumekuwa na utamaduni mbaya kwenye majanga yote ya moto. Watu wamepata ajali ya gari, baada ya kuokoa watu wanaiba. Moto umetokea, mnaona janga litokea Morogoro. Baadhi ya watu waliopoteza maisha ni wale ambao walikuwa wanakimbia kwenda kuchukua mafuta pale, ingawa wengine walikumbwa ambao hawakuhusika. Sasa hapa moto unatokea, badala ya kuokoa vilivyopo watu wanakimbilia waibe.
Amewaagiza viongozi wa halmashauri za wilaya ya Lindi kuchimba maeneo ya kutupa taka na kuzifukia baada ya muda fulani kuliko kuchoma moto ovyo.
Maeneo jirani mkachimba shimo la kuzika hizo takataka, na likijaa mnafukia. Ndio utaratibu. Unachimba hili likijaa mnaliacha kama miezi 6 au mwaka mmoja, unaweza ukaja kufukua tena jingine likijaa mkatumia lile. Kwa hili kwa miji yote inayokuwa.
Kutoka halmashauri ya manispaa ya Lindi, mimi ni Asheri Chilewa.
Vijana waliohitimu mafunzo ya awali ya kijeshi kwa mujibu wa sheria kambi ya Mtabila wilayani Kasulu mkoani Kigoma wameiomba serikali kuweka utaratibu utakaowezesha vijana kuwa na muda mrefu wa kukaa kambini na kuongeza idadi ya vituo vya kufanyia mafunzo ili vijana wengi wanufaike na mpango huo. Ombi hilo wamelitoa mbele ya mkuu wa mkoa wa Kigoma Brigedia Jenerali mstaafu Emmanuel Maganga wakati wa sherehe za kuhitimu vijana 977 wa operesheni makao makuu Dodoma. Taarifa zaidi na Abdulatif Said.
Ni sauti za ukakamavu za vijana 977 wakila kiapo cha utii tayari kwa kulitumikia taifa. Kiapo hiki kimetanguliwa na gwaride la heshima kwa mgeni rasmi wa shughuli hii ambaye ni mkuu wa mkoa wa Kigoma, Brigedia Jenerali mstaafu Emmanuel Maganga. Gwaride hili limepambwa na maonyesho mbalimbali ya kijeshi. Maonyesho hayo ya kijeshi yakahitimishwa na mazoezi ya ukakamavu yenye lengo la kuwafanya vijana kuwa shupavu. Kisha ukafuata wasaa kwa vijana hawa kuwasilisha ujumbe wao kwa serikali.
Vijana, kwa mujibu wa sheria, operation makao makuu Dodoma, tunapendekeza kuwa mafunzo yaongezwe kwa vijana muda wa angalau miezi 6, ili kila kijana kwa mujibu wa sheria aelewe namna na jinsi ya kuendesha shughuli za kilimo, ufugaji na shughuli mbalimbali hata awapo nyumbani.
Nukta ya mwisho ya risala ikatoa nafasi kwa vijana kupewa nasaha kutoka kwa viongozi waliohudhuria.
Jambo la msingi siku zote na wakati wote, mkumbuke kiapo cha utii mlichoapa mbele ya Mheshimiwa mgeni rasmi. Ninyi muwe mfano wa kuigwa katika jamii ili kupata tofauti kati yenu na wale ambao hawakubahatika kupata mafunzo haya. Mafunzo mliyoyapata yasitumike kuwatendea vibaya jamii mtakayokuwemo, kama kuwapiga raia wema. Ninyi ni sehemu ya jamii, ninyi ni watoto wa wakulima na ninyi ni watoto wa wafanyakazi wanaohitaji ulinzi kutoka kwenu.
Sasa ulinzi maana yake nini? Ulinzi una mambo mengi zaidi ya silaha. Ulinzi unaongozwa na kumtambua adui wa ndani na wa nje. Manake kuanzia leo nyinyi sasa mtakuwa watoa habari muhimu kuhusu ulinzi wa nchi yetu, iwe kwa polisi, iwe kwa jeshi, iwe kwa mamlaka yoyote ambayo ina uwezo wa kuchukua hatua.
Abdul Latif Saidi, TBC Kigoma.
Na mamlaka ya viwanja vya ndege mkoa wa Tanga imetoa siku 7 za kuondoka kwa wananchi waliovamia eneo la kiwanja cha ndege na kuweka makazi ya kudumu kwa zaidi ya miaka 10 sasa, licha ya kutolewa kwa taarifa za awali za kuondoka eneo hilo tangu mwaka 2017. Akizungumza na TBC, meneja wa kiwanja cha ndege mkoa wa Tanga Musa Mchola amesema hatua hiyo imetokana na mamlaka ya viwanja vya ndege mkoa wa Tanga kushinda kesi ya msingi dhidi ya wananchi hao iliyokuwa ikisikilizwa na Mahakama Kuu Kanda ya Tanga. Taarifa zaidi na Betha Mwambela kutoka Tanga.
Kiwanja cha ndege cha mkoa wa Tanga ni kati ya viwanja vya ndege 58 vilivyoko nchini kote. Kiwanja hiki kina ukubwa wa hekta 384.846. Baadhi ya wananchi wamejenga katika eneo la uwanja kinyume na utaratibu. Na hapa meneja wa mamlaka ya uwanja wa ndege mkoa wa Tanga Musa Mchola anazungumzia hali hiyo kwa niaba ya mkurugenzi mkuu wa viwanja vya mamlaka ya ndege nchini Mhandisi Julius Ndyamukama.
Kwa niaba ya mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya viwanja vya ndege, zoezi la kubandika ilani kwa ajili ya kuwajulisha Watanzania wenzetu kuondoka kwenye eneo la kiwanja cha ndege cha Tanga, na hii ni mwendelezo. Wananchi hawa walivamia eneo la kiwanja cha ndege na serikali ililipa fidia ya wananchi 24 kiasi cha milioni 300. Sasa wakati serikali inajiandaa kuwaondoa, baada ya kuwaondoa wale wananchi 24, walikuwa wanakuja kwa wananchi hao wengine ambao kimsingi walivamia eneo la kiwanja na hawakuwa na haki ya kulipwa, lakini walienda mahakamani kuishinikiza serikali walipe fidia. Serikali yetu ni sikivu, mamlaka yetu pia ya mamlaka ya viwanja vya ndege Tanzania ni sikivu. Tuliacha sheria ifuate mkondo wake. Tarehe 13 Agosti 2019 kesi ya msingi ikawa imemalizika na kuipa ushindi mamlaka ya viwanja vya ndege kuendelea na shughuli zake.
Kisha nikapata nafasi ya kuzungumza na baadhi ya wananchi waliojenga katika eneo hilo.
Hatuna uwezo wa kubishana na serikali hali ya kuwa tunaelezwa kwamba madhumuni ya kuondoa hizi nyumba ni kwa ajili ya kuja kupanua uwanja wa ndege wa Tanga. Hilo si hatupingani nalo, ni jambo.
Tokea mwaka juzi walituwekea notice kwenye majumba yetu.
Mimi ninaona serikali naomba itusaidie.
Hii ni kati ya nyumba zaidi ya 200 ambazo ziko ndani ya mamlaka ya viwanja vya ndege jijini Tanga. Wananchi wa eneo hili wanalazimika kuondoka kwa kuwa wamejenga kinyume na utaratibu na tayari walishapewa taarifa tangu mwaka 2017. Mahakama imetoa taarifa nyingine tena ya siku 7 kuondoka katika eneo hili na kuacha shughuli za upanuzi wa kiwanja cha ndege zikiendelea. Betha Mwambela, TBC, Tanga.